Asante sana Your Excellency, sisi wana Kiambu, sisi wana Lari tunakupenda sana. Ama namna gani jameni? Si tunampenda rais? Your Excellency, hapa kwetu Lari sisi tunasema uko karibu, na tunajua vile Mswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone, si ndio? Sasa mimi najua Your Excellency tumepona. Nitasema tu mawili Your Excellency, shauri ya muda. Ya kwanza Your Excellency, tunashukuru umetupatia hii barabara kutoka hapa kwenda kule chini. Your Excellency, kwa hii Lari kutoka mwanzo wa Lari pale mpaka mwisho wa Lari hakuna lami hata nusu kilomita imeteremka huku chini, hata moja. Hii ndiyo lami ya kwanza kwenye hii kaunti yetu hapa Lari kuteremka pande hii. Ni moja tu Your Excellency ya misheni iko pale kwenda Kijabe Hospital. Sasa hapa wewe umeweka historia ya kwamba wewe ndio mtu wa kwanza kutupatia lami ya kwanza ya wananchi. Ama namna gani jameni? Your Excellency, Your Excellency, ya pili, ombi langu Your Excellency, kwa niaba ya hawa wananchi wetu, tunafurahi hawa watu wetu contractor wamekuwa wanafanya kazi nzuri, na wakiendelea vile umewapatia kazi ya pande hii, tutaomba tu najenga Your Excellency, kuna wakati wanapiga baruti huku chini, manyumba mengi ya wananchi, tunaomba kuna kuwa na kusaidia hawa wananchi. Hata hospitali yangu yenye iko hapa chini ya wananchi imepasuka kutoka juu mpaka chini. Tuliomba kikao na tunaomba kikao tena Your Excellency, ndio wakati inajengwa wanasikiza malalamiko ya mwananchi. Ya pili Your Excellency, na niombi tu la kunyenyekea, wakati wanajenga tena, tunaomba Your Excellency, hapa kuna tu feeder roads ndogo ya kuingia kwa mitaa za wananchi, kwa manyumba ya Maram. Your Excellency, kazi yako idumu na mama mboga afaidike. Your Excellency, hapa sisi tumeshirikiana na serikali yako kwa kila hali. Nataka nikuhakikishie Your Excellency ya kwamba hayo maji umesema tutawekewa, sisi hapa Lari shida tunashirikiana na hawa wananchi. Mwisho ni haya mambo hiyo hospitali umeambiwa Your Excellency iko hapa. Hapa hakuja kuwa na hospitali ingine. Hiyo hospitali iliwachiliwa miaka 8. Your Excellency, nimebakisha 5% kumaliza hiyo hospitali. Hiyo ndio hospitali ya kwanza, ndio hospitali ya kwanza ya level 4 hapa kwetu. Your Excellency, hapa Limuru kuna hospitali iliwachiliwa miaka 8, niko 95% kumaliza hiyo hospitali. Your Excellency, pale Kikuyu Thogoto hospitali iliwachiliwa miaka 9, niko 95% kumaliza Your Excellency. Your Excellency, kwa kila mahali kwa hii county, kule Juja Your Excellency tumejenga hospitali mpya ya level 4. Your Excellency, hapa Karuri tumejenga level 4 mpya, tunaendelea kumaliza. Ile kitu nasema Your Excellency ni kwamba sisi tumeshika kazi yako hivi. Niseme vile umetuahidi mambo ya affordable housing Your Excellency. Tuko tayari. Tayari tumeanzisha kule Thika kule depo. Your Excellency, tunakugojea kule Ruiru, tuko tayari. Your Excellency, Kiambu tuko tayari kule kwenye Kiambu town. Kwa hivyo hizo site zote zinagojea wewe ukuje Your Excellency. Sisi hatuna mchezo kwa kazi yako, tunataka kazi yako ing'are Your Excellency. Na sisi wana Kiambu ndio tufaidike Your Excellency. Nataka niseme na nitangaze wazi ya kwamba Your Excellency, ajenda yako ya kuendeleza hawa vijana wapate kazi, sisi tuko nayo kwa mkono. Tunasema Your Excellency kila wakati, na ninakuomba ya kwamba sasa usimalize hata mwezi mmoja. Mimi niko na karibu project tumetengeneza na hawa wananchi, karibu project 12 karibu iko tayari. Ile project yetu ya County Aggregation Center, Your Excellency, tumeshaanzisha. Tunataka ukuje pia uone, ndio tuelewane na kila mtu, tunafanya kazi ya kuendesha ajenda yetu, ama namna gani jameni? Harambee! Harambee! Your Excellency, niombe hapa, tuko na kijana huyu, huyu ni mlemavu lakini ndio MCA wetu hapa. Watu hapa walisema ulemavu sio kushindwa, wakampatia huyu kijana kura kama mheshimiwa wetu wa hapa MCA. Your Excellency, ningeomba pamoja na heshimiwa wengine, tuko na Excellency, watu wa hapa ni watu wa kipekee, walimpatia huyu jamaa kazi.
Alikuwa na chama ingine, akasema ile carrot ya chama yake inabebwa na wheelbarrow. Sasa huyu ndiye mjumbe wa hapa, Your Excellency. Naomba tu tumpatie nafasi moja tu aseme asalimie watu wetu. Haya, ngoja ngoja kidogo. Haya, Kinyanjui, shika hii. Hii nitamshikilia.
Haya. Mwĩre andekie, mwĩre andekie. Mwambie. Okay. Your Excellency, sir, President of the Republic of Kenya, President of the Republic of Kenya, and Commander-in-Chief of the Armed Forces, Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency, His Excellency, Governor Dr. Kimani Wamatangi, Your Excellency, Deputy Governor of the Kiambu County, our leader of majority, Kimani Ichung'wah, my MP, whom I serve him as a MCA, Honorable Mburu Kahangara, our MPs, our MCAs, aikari a itũra rĩa Nyambari na itũra rĩa Lari, na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu, Your Excellency, mimi naitwa Josephat Kinyanjui Githinga na niko na familia, nachaguliwa na wheelbarrow. Hawa wananchi niliwaambia because disability is not inability, wanipee nafasi niende niwaserve kama ya MCA, na kwa sababu sababu yangu ilikuwa carrot, nikawaambia lazima tuwekelee carrot kwa wheelbarrow, na ndio maana nimesimama hapa kama MCA. Kutoka moyoni mwangu wote, mimi nikukuahidi, Your Excellency, the people of Lari Kirenga Ward are behind you. Tuko nyuma yako Rais, na ile miradi yote utatuletea kupitia kwa mbunge na ili tuweze kusaidia hawa vijana wetu. Chenye mimi ningetaka kuomba kuomba tu tafadhali, na najua kwa sababu tuko nje ya kanisa, najua wewe ni mcha Mungu na utasikiza. Hii barabara ya Mau Mau, kuna section inafika pale Gitithia Shopping Center, inaenda inatokea pale Limuru. Hiyo barabara ningeomba uongee na contractor atupee discount. Hiyo barabara ni kama kilomita 3 hivi, iwekwe lami. Na ile